Kwa siku kadhaa, familia na washirika wa karibu wa Raphael Tuju walikuwa katika hali ya sitofahamu baada ya kushindwa kumpata. Ripoti za awali zilionyesha kuwa hakuweza kufikiwa kupitia simu wala kuonekana hadharani, jambo lililozua hofu na uvumi mitandaoni.
Jina yangu ni Kinuthia, mimi naitwa Kinuthia. Kuhusu mambo ya Tuju, serikali inafaa, Kenya tuna constitution, tuna sheria, unaona? Na sheria ndio mambo yote. Kwa hivyo hata kama mtu ana makosa anapelekwa kwa kotini, unaona? Akipelekwa kotini kama kuna makosa, koti inachukua nini mwelekeo. Lakini si mambo hii ya adoption nini. Unaona? Sasa hii inaleta shida.
Maafisa wa usalama walianza uchunguzi kubaini alipo na hali yake, huku baadhi ya vyanzo vikidai kuwa huenda kulikuwa na mazingira yasiyo ya kawaida yaliyochangia kutoweka kwake. Hata hivyo, taarifa kamili zilikuwa bado hazijawekwa wazi.
Kwa majina naitwa Scorpion, venye ananijua kwa mtaa. Neno ya Tuju inatokana kulingana na ile shughuli ya loan yenye loan inasemekana alichukua. Hapo kwa kusema ati alijiabduct, hapo sioni kama ni ukweli. Hapo kuna kitu ngava inaficha na inafaa ituelezee shida ni nini. Iwezi jiabduct alafu mtu ajipige hau. Hiyo sioni ikiwa fiti. Hiyo sio fiti, kuchapa mtu sio haki. Kama kuna kitu kama ni mambo ya loan, anafaa nini waende kotini, waandikanie kama kuandikania kitu kama hiyo.
Aliripotiwa kupatikana akiwa salama, lakini tukio hilo limeacha maswali mengi bila majibu. Wengi sasa wanataka ufafanuzi wa kina kuhusu kilichojiri na iwapo kuna hatari yoyote iliyokuwa ikimkabili.
My name's ni Daniel Waikwa Kamendi. I'm an aspiring MCA in Thika, in Kiambu County, Thika constituency, Kamenu Ward. I would like to say about the issue happening in our country, especially kuhusu the former secretary wa Jubilee, Raphael Tuju. Serikali inatupiga karata sababu huu ni Mkenya ambaye amefanyia serikali kwa miaka mingi kazi na alikuwa kiongozi bora. Katika uongozi wake tuliona maendeleo mengi sana, lakini tunashangaa tunapoona serikali inamfinya ambaye alikuwa kiongozi. Sasa tuwajiuliza sisi kama wananchi ambaye sisi hatuna nguvu, kama huyo mtu ambaye ako na mali anafinywa namna hiyo, hii serikali sisi wanyonge itatufanyia nini? Kutufanyia hii kitendo, Tuju apewe haki yake. Saa hii tunaona ako pale hospitali ameumizwa, ni kweli, lakini serikali inasema alifanya self abduction. Mtu anaweza aje jifanya self abduction aende akajiumize? Kwa hivyo it is the high time we can see our government what is doing to its people. Instead of doing what is expected for them, they are doing the wrong thing. So tunawaambia sisi kama Wakenya, ile maovu wanatendea Wakenya saa hii tunayaona.
Mamlaka husika yameahidi kutoa taarifa zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.